Sijakonda. I've not lost any weight. It's just that position yenye mweka simu inanitoa hivyo. Na bado niko na matiti, matiti bado zimesimama, bado zinaweza toshea za bra. Matiti zangu bado zimeshinda za Queen A. Na imagine sijaenda gym for the last one year. Na bado zinatosha bra. Zimeshinda za Queen A. Matiti bado ziko. Ni vile nakaka simu hivi kiniface sasa mnaona like you guys are seeing my, mnaona hivi naona ni kama nime. Huwezi meza ya ARVs na ukonde. That is not happening. Huwezi meza dawa za ukimwi na ukonde. Haiwezi fanyika. Mekaa lollipop. Wewe poison, hebu niblokie huyu by hivi huyu mwenye anasema nakaa lollipop. Motherfucking yeah. Queen A, niblokie huyu hivi lollipop. Enda lollipop huko kwa matako yake. Sasa mbona unapiga kelele? Damaris Obiero, kwanza first of all, hii story yako nimefanya nimeongea, mimi nilikuwa naenda kulala. I was going to sleep. But I was telling these beautiful Kenyans that people like Albert should not be given platforms kukuja kusema uongo. Albert sounds like a bitter ex who does not know where he's heading to na place yako. That was not tea. Auka by the way, Auka sometimes, Auka mimi husema Auka ni mnafiki, si kwa ubaya. Auka is my friend, but Auka is a very mnafiki person. Guys, if people are coming here to give fake stories, I mean, don't give everybody platform because tuko na platform kubwa tunaweza patia mtu ajiongelelee. I mean, do your diligence, usikie mtu anasema story gani, si kukuja na uongo na. I know most of you, me I'll say something that most of you don't want to align with. Huku TikTok watu wakiona sijui niko na viewers 5000, 4000. Now I don't know, sijui kama mtu anapotezaga akili. I don't really get it. When somebody see their views, they lose their mind. I mean, you cannot even control the audience. Unaacha mtu anakuja anakaa hapo chini, ana a whole grown ass man mwenye ameleta drama zake kama mimi hapa TikTok. Now he wants to sit on the same story. Bigi ni buy Samsung. Miss Pretty, uko na nyash kwanza, naweza kudonatea moja. Naweza kupea hii.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Acha nikurudishe usinimeze wada. Waduo kio. Acha nikurudishe usinimeze. Badala unajua ulihama. Ulihama, ulihama. Guys, mara kutumia ex wangu do. Ex wangu. Huh? I'm big. I don't know. What are you saying? I can't see. Let me have my glasses. Where are my glasses? But hey guys, mlitaka kunichangia za viti jana. Yesterday I was trying to get a loan from my bank. Yeah, now I can see you guys. Yesterday I was trying to get a loan. You know, I was just trying to be stupid. Nikajaribu nikakopa loan kwa bank. I didn't even know that wangenipatia loan. Bank ikanipatia loan. So nika decide zero nikuja hapa niwalilie kama kuku za kanisa. Nikasema hiyo pesa loan na nishapewa na siwezi rudisha na lazima nirudishe. I decided to buy some nice seats hizo loan. Sababu ngoja nionyeshe vitu nimenunua. Hiyo pesa loan niliwa nazo viti na nyinyi ndio mtalipa mambo nyinyi. Sasa hizi I'm making moves na nakuja naonyesha hapa, naona kitu mtanifanya. Si gari niko nayo leo, naenda kubadilisha gari next year. Gari bado nataka bwana, nini vitu nilienda kununua guys. That is a, hiyo ni nini? Hii ni inaitwaje? Hii ni kama zile zinakuwa kwa five star hotel. You see that seat iko na bed. You see in between hapo juu. That's what nilinunua kwa Queen akikuja sleepover ana place ya kulalia. Unaona hapa hizi pillow unatoa, kuna ka bed you pull, iko na pull up bed. Na inakuja na mattress.
So wale wenye wanakujaga sleepover hapa, mnalala kwa nyumba yangu, mnanyamba nyamba, at least I considered you people so that you don't sleep on the floor. Na msilale kwa viti mwage mate. So that couch is like 3 grand. Ninakuja na mattress, si recliner we na wewe bloody fucking. Kwani ulisoma nje ya class? There's a difference between recliner. Hiyo ni ile pull up bed. Iko na kitanda. Hiyo ni ile kiti ya, hii ni kiti imerudi shule ya the afternoon. Hapo katikati kuna kitanda, una pull up, unalala comfortable. It comes with a mattress. It has its own mattress. So niliamua ni pesa bank ilinipea jana loan, niliamua nichukue nayo nini? Nichukue nayo kiti, ndio. That is from Ashley's guys. Hiyo si kiti hivi hivi. Hiyo inatoka Ashley's. Sema Ashley's, Ashley's Furniture. Ashley's, from Ashley's. Na hiyo ndio mtalipa by the way, it's like $3,000 plus some change. So Zibebi, hebu tuma contribution yako. Zibebi, tuma contribution yako. Na mjue by the way Zibebi, I want to change this car. Ya Konda, I've not lost any weight. It's just that position yenye mweka simu inanitoa hivyo. Na bado niko na matiti, matiti bado zimesimama, bado zinaweza toshea za bra. Zina matiti zangu bado zimeshinda za Queen A. Na imagine sijaenda gym for the last one year. Na bado zinatosha bra. Zimeshinda za Queen A. Matiti bado ziko. Ni vile nakaka simu hivi kiniface sasa mnaona like you guys are seeing my, mnaona hivi naona ni kama nime. Huwezi meza ya ARVs na ukonde. That is not happening. Huwezi meza dawa za ukimwi na ukonde. Haiwezi fanyika. Mekaa lollipop. Wewe poison, hebu niblokie huyu by hivi huyu mwenye anasema nakaa lollipop. Motherfucking yeah. Queen A, niblokie huyu hivi lollipop. Enda lollipop huko kwa matako yake. Sasa mbona unapiga kelele? Damaris Obiero, kwanza first of all, hii story yako nimefanya nimeongea, mimi nilikuwa naenda kulala. I was going to sleep. But I was telling these beautiful Kenyans that people like Albert should not be given platforms kukuja kusema uongo. Albert sounds like a bitter ex who does not know where he's heading to na place yako. That was not tea. Auka, by the way, Auka sometimes, Auka mimi husema Auka ni mnafiki, si kwa ubaya. Auka is my friend, but Auka is a very mnafiki person. Guys, if people are coming here to give fake stories, I mean, don't give everybody platform because tuko na platform kubwa tunaweza patia mtu ajiongelelee. I mean, do your diligence, usikie mtu anasema story gani, si kukuja na uongo na I know most of you, me I'll say something that most of you don't want to align with. Huku TikTok watu wakiona sijui niko na viewers 5000, 4000. Now I don't know, sijui kama mtu anapotezaga akili. I don't really get it. When somebody see their views, they lose their mind. I mean, you cannot even control the audience. Unaacha mtu anakuja anakaa hapo chini, ana a whole grown ass man mwenye ameleta drama zake kama mimi hapa TikTok. Now he wants to sit on the same story. Bigi ni buy Samsung. Miss Pretty, wana nyash kwanza, naweza kudonatea moja. Naweza kupea hii. I'm getting the latest one, yeah? 16 S26 Ultra. Naweza kupatia hii 15. Do you have nyash? Hebu tuma nini? Tuma picha V1 nini kama kuna matako. Naweza kupea hii. This is barely brand new. But nimechoka na nataka kuonja hiyo nini? Nataka kuonja the 26 Pro Max, 26 Ultra. No, kwanza sitaki 26. Naenda kubuy, niliona nini? Niliona Z Fold. Z Fold niliona is expensive than this one. Ile inaitwa double fold. What is it called, guys? Ile fold ndo nataka. Ile unafungua hivi mara tatu. Miss Pretty umesema uko na nyash? Umekuja hapa kunichanganya. Hiyo Z Fold ndio nataka. Yeah, as I was saying, we should not just be giving people platform because they have things to say. That was not, that was just some sort of nonsense. But anywho, People here don't care about the truth. People just care about the numbers. Once they have the views, they lose their mind. Yes, I have nyash. Hebu kuja hapa juu kama una nyash utaniona. Nikufinye leo kwa hii live yangu. Hebu panda hapa juu. Queen, kama ana nyash umpige block ya mkundu. Hebu panda hapa juu, Miss Pretty. Fungua kamera.
Hi Biggie.
Fungua kamera.
Niko job.
Hata mimi niko job. Hebu fungua kamera.
Aki niko kazi, siwezi fungua kamera.
Sasa unataka simu na uko kazi unaweza fungua kamera?
Eh, kuna hadi CCTV. Nikifungua kamera nafutwa job. Talishwa na nani?
Oh, na ukipanda TikTok uvutwi kazi. We just want to be sure.
Ati?
We just want to be sure it's you. Hebu fungua kamera tukuone. Hi Lovers Land.
Kuna
Lovers Land, wewe nawe pia ni kama siku hizi umenini.
Hiyo Samsung. Mtoka Samsung.
Hebu guys mumzoom kama kuna nyash ama tumlime block ya mkundu hapa before ashuke.
Niko na nyash. Niko na nyash.
Hebu mzoom.
Hey, mi nyash yangu hata hujaiona huku. Sasa nyash inakuja na vina phone.
Ashashukishwa bloody fucking yeye hana nyash. Huyo wewe ulikuja hapa na nini? Jaba kutuchezea hapa akili. Unapandishwa hapa tena. Huyu be this. Moderator, nyinyi na nyinyi mkuwe na akili. So ya kupandisha pandisha watu juu hao ndio wanafanyaga live zangu zinaenda siku hizi hata siwezi kaa. Lovers Land, nitumie Simba ya deni basi. Hebu kwanza niombe Simba ya deni. Lovers Land, hebu nitumie lion. Namwambie nani? Mwambie Jojo nataka lions zangu mbili. I need my two lions back before nikuwe wazimu. Nataka simba zangu mbili. So yeah, nilikuwa naambiaje? Nilikuwa naambiaje tulikuwa wapi? Oh, ilikuwa tuchange pesa ya viti. Hebu guys nini? Fuck, First Queen amefika. First Queen, I'll call you. I was very busy. And then there's something I want to say, guys. There's something I want to say here. And this goes to both of you. Hizi tabia zenyu za kutumia majuza kamera, mnapata majuza na wea, wachaneni na hizo tabia. Hizo tabia hizo ni uchawi guys. Hamjafanyia Best TV poa. Best TV has been supporting the platform, amesupport watu wengi huku. Mwache hizi tabia za kutumia majuza kamera. Mnajua wajuza saa zingine anakuja ajuza amepiga chupa mbili tatu, ajui nini inaendelea, asha request. Instead of who accept, mnamtumia kamera. Mtu anapanda bila kujua kamera ilikuwa on. Hamkufanyia Best TV vizuri. Sikupenda. Sikupenda vile mlifanyia Best TV. Bebe nitumie tu Simba, wache kurukaruka kama popcorns. Best TV ameamka. Ajosha uso, nyinyi mshamsuffocate na kamera.
I have for your beard routine.
It was not right. I saw that clip and I was like, wait a goddamn minute. Nilikuwa hapa. I was like, I must see this with my naked eyes. Best TV hawakufanyia hapo. Hawakufanyia Best. Enda lakini hizi. Mlisema enemy ni nani? Mlisema poverty ni enemy. Anyway, poverty ni enemy. Enemy ndio poverty. Eh? Poverty ndio enemy ama enemy ndio poverty? Which is, guys, how do you say it? Poverty ndio enemy. Enemy ndio poverty. Whatever that is. I don't care. At least ni mwana favor hauna adabu. Ni kama ile nini, ni kama ile dementia Jojo imeshanishika guys. Siku hizi nasahau sahau vitu. Nasahau sahau vitu. Ni kama nimeshika na dementia ya Jojo. Ngoja nipige shots nikumbuke vitu nilikuwa nataka kusema.
Queen A. Queen A nakuachaga live. Nikikuachia live nikirudi live yangu imesuspendiwa one fucking week. Unafanyaga nini? Siku hizi watu wa US hawachuji live. Wana suspend guest. Na mimi siwezi bongaga peke yangu. Mimi si I don't have energy to talk to myself. I can't. I don't know how some people do it. Me I cannot talk to myself. Kuna hebu ngoja nisikie anasema nini. Huyu ni Popular anakaa Genevieve Naji. Popular, is this you?
Yes.
Where are you going? You're looking like you're doing so well in life.
I'm not going any. Imagine niko kwa nyumba hata nilikuwa na
Na hiyo wigi yote ya 20,000 uko nayo kwa nyumba.
Si ndio?
Na nikuulize Popular, I'm just curious. Kwani ulipata nini mwingine? Siku hizi nakuona tu na kade mwingine ka short. Kwani uliacha ule mwingine? You like them short, eh?
Mgani huyo?
Na I'm seeing you this skinny skinny one ako na light skin mfupi. Anatoshana na njugu. Kwani uliachana na ule mwingine?
Ndio Niliachana na nani?
Your other girlfriend. I'm seeing you the new one, but she's somehow short short hivi anatoshana na nini? Anatoshana na microwave.
So far sijui mwenye niliachana naye, lakini hata sijui bado mimi niko single, hata si date mtu yoyote.
Shida yako unakuwa single mchana na usiku una your private part is working somewhere. Popular, the thunder that will strike you is still doing press up in heaven. Why do you always have to be like this though?
You think like even if I say I'm single, private party ina workingi kwa nyumba yangu, ina work wapi? Kwa nyumba kama nimelala. Because I do stay alone. Ina work wapi? Place unaambia ina work. Kuna place unajuangi ina work.
Let me call you. I will find out where it's working.
Piga. Don't think kila mtu anajiuza anaenda kufanya fanya shawo huko nje. I don't do that.
You see, those are your words, si mimi.
Yeah, why are you saying that sijui during the day, at night my private part is working somewhere else? Where is it working? Do you have evidence?
Wewe Miss Pretty uko na matako flat, usikuje inbox yangu tena. Kumbe una matako. Ona kako na flat nyash hapa nakuja kunistress. Miss Pretty. Enda umeze Ozempic ndio urudi hapa. Ndio hapa kunistress hapa na kumbe kuna flat nyash. Nilijua tu. Wait, what's going on? Have you been though? I miss you. Hebu tu catch up. Naombea.
Big, niko poa, nimechill tu.
Sasa umetulia by the way, what's going on with you? Like events of waves imechange real quick hivi.
I'm married.
But you just said you're single. Where do you? Oh my fucking god.
Niliacha kudate watu, so siku hizi ninajidate ndo maana.
But you said you're married. So which one is it?
You say?
You said you're married. Which one is it?
I'm married to myself.
So unajidishi.
Vibaya sana.
Let me tell you something.
Okay.
Do you know Popular, kama niliwacha kunyonga, then hakuna kitu mtu hawezi acha.
Kama uliacha kunyonga, hakuna nini?
Hakuna kitu mtu hawezi acha. I think some things are just mentality.
Oh, really?
You know how much money I've saved tangu niache kunini kukuja huku online kuombaomba vinemba. Kulipia watu marent. Kumbe unaomba rent, Onyango anaomba rent, Utina anaomba rent. There is no loyalty in these streets.
Iko poa.
Hakuna loyalty kwa hizi streets.
Loyalty ni ya nini kama nyinyi wenyewe mnacheza? Si tutacheza tu na nyinyi sasa.
Now, where is your friend? Anaitwa nani? Fuck.
Which friend?
That girl you used to hang out with.
Which one?
The one that was selling peanut butter. Anaitwa nani? Asoro. Where is she? I've not seen her in a while. Yuko?
Mnamsikia? Mimi hata sisikia anasema nini.
Nauliza Sora ako wapi? How is she doing? I'm just asking for the sake of asking. Siulizi kwa nini kwa kubaya. I mean, like, I've not seen her in a while. Is she okay though?
Guys, my network iko sawa? Ama ni ana hang?
Mbona mkundu yako huko chini? Unasikia vizuri unanipima akili. Bloody fucking. Nauliza Sora niambia network yangu ndio mbaya kama nauliza Sora. Sora wakati si mlikuwa mnakulana na yeye. Hebu mnipandishie msichana mmoja hapa mwenye ako na nyashi. Nipatie pesa nyingine, nilitumia pesa nipatie Queen. Nikamwambia Queen, chapa matiti zako kwa ukuta. Kuna pesa nakupea. Guys, mimi acha niwaambie ukweli leo. Nimeamua kuishi stress free. I'm no longer going to stress myself over anything. If I need something, vile jana nilikuwa najaribu kukopesha bank pesa, sikujua kama bank itanikopesha pesa. Accidentally wakanikopesha $5,000. Mimi nimeenda kununua nazo viti. Na ngoja viti zikuwe delivered. Kesho ndo wapatie house tour. Viti zinaletwa hapo. Yenye imebaki naenda kununua kale ka wine, kale ka wine stand. Alafu najaza na makali. Nanunua makali ya $1000, nitakuwa nimeweka hapo kwa shelf. Nitakuwa nakunywa hapa pole pole. Yenye imebaki nataka nini nyingine? Nilipeana Apple Watch yangu. Naenda kununua Apple Watch latest kama ile nilipeana. Hiyo ni like $1,000. Alafu next year sitaki stress. Mimi siishi na stress na kwa hii maisha. I'm done. Wewe nataka nini hapa? Mbwa hii. Uko na nyashi?
Ah, lakini mbona unasema ni mimi ninakuangushianga account? Unajua kuna siku
Every time nikikuacha live Queen, the next thing nikiamka,
No, listen. Now let me tell you something. Let me tell you something because you always hide.
what do you always do?
Unajua sisi wote tunakwanga tumelewa, lakini mimi I normally stay up mpaka live inajiangusha, alafu ukijisikia unafungua live na mimi nishazima, unakuja kuniblame wakati No, there is uliza Favored.
No. Every time I leave you here to control the live, napata siwezi pandisha guest.
There is no single day umeniwachia live ikaanguka. Na wacha kuniambia nikublokia watu juu jana ulinitoa mod na ukani co-host. Si ulitoa kila mtu.
Nilitoa hodu. Ulifanya nini?
Ulitoa hadi Favored.
Nilitoa favor. Favor hajaitolewa hapo moja.
Eh?
Favor ana mdomo kama nyinyi.
Ulimtoa?
Hebu nipandishie ule nani?
Mbona mimi yani I can imagine unazimanga nani?
Nipandishie ule Mrs. Wu, Mrs. Pretty, ameenda wapi Mrs.
Unirudishe mod basi.
Favor, pandisha Mrs. Pretty hapo wapi?
Favored si mod.
Aya, kwani nilikunywa changa gani hiyo mkali hivyo?
Si ndo nakwambia, alafu unanikohost unaniambia hebu toka kwa live ukuje nikurudishe, like really?
Pole. Nilikutoa mono.
Si ulinitoa?
Ulidu? Na jana si akaunti yangu imerudi leo.
Hakuna, mimi nilikuwa live nikasikia ati umetoa kila mtu mod alafu unanikohost. Ati umeona notification? Really? Uko na bahati sikuwa nimejam.
Na shujaa, kwani kujaa mimi najali mbwa hii.
Ningekuwa nimekunywa chang'aa kama wewe ningekutoa.
Usinitoe. Mtoto utabaki na nani? You cannot even go anywhere. So unakuwa hapa na mimi kama wewe ni. Hebu nipandishie Miss Pretty.
Okay.
Tafute Miss Pretty. Niko naye. Huyu DJ kumbe huyu DJ Mbulus bado anakuwaga live. DJ Mbulus, unajua nini? Kaswende hajakumaliza.
Bigi nipandishe nani? Sioni guest.
Uone guess kwa nini?
Sioni guest, nitampandisha wapi? Bigi jana si ulikunywa ukasema sisi hatukusaidiangi ukatutoa moderator. Ukatutoa.
Jana nilikunywa nini? Nilikunywa chang'aa.
Hapa.
Hakuna kukunywa kwenye ulikunywa. Ulitutoa ukatubakisha na Queen alafu tutoa ukatubakisha na Queen alafu tutoa ukatubakisha na Queen alafu tutoa ukatubakisha na Queen alafu anyways.
Aka end live akazima. Simuoni haja request.
Atu complain anyways.
Hayuko.
Tunapandisha nani?
I know, we understand.
Amekach. Nimesema ananyasha akakasirika.
Simuoni.
Hatuwezi kasirika juu ya hiyo kitu kidogo.
No, si wewe, yeye.
Hayuko anyway.
Ah, semeni vile nataka haraka haraka, nataka kwenda kulala. Nimetoka job nimechoka. I was just coming to say hi.
Tumepanda kusalimia uko aje? Tumeona viti tumependa grey sisi kama familia.
They look nice tunakuja
Wewe ndio mkuje
Yeah, grey looks nice on you than
sleepover
Wewe ndio mkuje mtemee mfungue mdomo zenu mate zimwagikie viti zangu.
cream ones. Nasema we know ourselves, that's why we are saying we want the grey ones. We don't want the cream ones.
I don't want gray, I want black.
Actually, si black, ni black.
They are not That's Queen A.
Ni black grey.
Hiyo color ingine si ni grey ama mimi naona ni black? Oh, naona ni black.
Ni black grey. Si black.
It's a dark gray, dark gray.
You posted the dark gray one and the cream one. That's why you are saying we prefer the gray one, which you are saying is the black. Okay, the black ones.
So for him it's black, but dark gray.
Actually, I'm taking the I'm taking the gray one. I'm not bringing the other one. I'm taking the gray one.
Yeah, okay, yeah, the other ones.
The charcoal black.
Somehow.
That's the one I want.
Queen S, umeona, at least tumeleta opinion.
Inaitwa dark grey.
Hatutaangushwa.
Oh, usiwache zishike atutupe chini.
Ati nini shida?
Na vile nimekaa sasa nasikia vizuri. Si nitumie hizo pesa zangu ulitumiwa.
Hizo pesa nangoja dema kona nyasha kuja hapa nimpatie. Si nitafute dema kona nyasha hapo chini.
Ni nani ako na nyash guys?
Hata Queen, kwani sisi hatuna, si tuone kama tunaweza.
Ah, mimi si umesikia ako na matiti kubwa kunishinda.
Queen eh.
Queen ako na dots.
Shukuru Mungu Alikupata huko at least at the end of the day anajua venye atakunini.
Mimi I have suffered though. Mimi nishazoea.
Queen ako na two dots.
Ni nani ako nayo guys?
Queen mwambie uko na nini, uko na chance ya kuongeza utaki.
Nasikia huyu pia ako na birthday. Ndio alizaliwa na Yesu.
Na ni first queen.
Queen A dhani kugawie.
Hi Queen.
Nigawie baba. Hey.
Lakini niko na kadogo pia. Hey Favored.
Ako ndo kazuri kanaosheka.
Queen, hata kama ni kupotea bana.
Wewe mwite first queen juu ukinadhani ni mimi unaongelesha
Mimi sijapotea, wewe ndio
Oh, first queen.
jamani.
Huyu nimemzoea namuitanga queen, lakini sasa wacha nimuite first queen. Juu mko queen.
Unajua zinaitika, acha ninyamaze. Sasa nani wananitest kwa snap? Unaye ananiomba matiti na sina.
Well, first queen birthday ni
Zinauzwa Tuesday.
What are you planning?
28th.
What is your plan? What is your budget? What is your
Hii mimi nikienda dina niko sawa, sitaki mambo ingine.
Dinner ni how much?
15,000 Kenya shillings only.
15,000 unaenda kukula hoteli.
Queen huwezi enda peke yako.
Eh, naenda
Si unajua tu Queen, si unajua tu mimi ni mtu wako. Tuko na wewe. Saa ngapi? Sema nini time?
Ulininyima hapo. Ulininyima hapo ama ni machungwa? Sasa ona ulininyima machungwa na ningeenda na wewe.
Hii uchoyo nitaacha juu ya queen. Kwa first queen.
Choyo ni mbaya. Tena na Queen ah. Unajua tunafanana na Queen ni venye ni mweupe.
Ati umesema ni nani?
Tuesday 28th ile siku unaenda koti.
Ui.
Kuna koti yako imepotea.
Eh. Mimi nilikwambia utafute mumama.
What are you trying to say? Siseme ishi. Sema ya kutoka.
Eh, mimi ndo nilikwambia utafute mama ndo akupeleke kotini. Pambana na hali yako mzee.
Why are you breathing like a microwave?
Because I'm a mini microwave.
Okay. Tuesday 15K. Sawa. Yeah. So, tungoje Tuesday, si ndio? Tungoje Tuesday, eh?
Tuesday ama Monday? Monday.
Okay.
Najua Tuesday kuna mambo mingi. Tuesday atarudi shule. Uliamuaje?
Mbona umeiweka weekdays tusikuje?
Kutana na shule.
Weekdays tunakuanga busy.
Eh, ndo mtakuwa kazi.
Ni kweli tu busy. We,
Ungeweka tu weekend.
Sitaki. Weekend mko wengi. Pale uliamua na watoto.
$1,000, damn. Fuck. Watoto wako na pesa. I think ako na almost 70,000. So she's sorted out.
Oh, sawa. Bora watoto wako ni sawa. That's good.
So nikutumie pesa on Monday. Okay.
Unajua Monday yangu itakuwa Tuesday. Eh,
I'll be here on Sunday. I'll be here on Sunday evening, so I'll just send it to you.
Nikupigia on Sunday. Sawa.
Good. Mtu anafanya. Haya, simuongee.
Hello. Aki ni venye niko kazi, ningefungua kamera.
Uko kazi unafanya nini? Unafanya kazi gani?
Nafanya job ya niko na duka.
Unauza?
Nauza smokies, nauza chickens, eggs,
No. So unaifanyia wapi?
bacon. Yeah, na sausages.
Unaifanyia wapi? Unaifanyia wapi?
Kasarani.
Usaidie Queen, nataka kufungulia biashara kama hiyo. What does she need?
Anahitaji freezer.
Mtu anaanza anahitaji freezer. Kwani anaenda kustock nini huko chini?
Eh, cause lazima ununue stock mingi cause obvious huwezi uza zote, lazima zingine uweke kwa freezer ukienda home.
Fridge ama freezer?
Freezer, freezer. But still una need fridge juu ya kuweka sausages pale kama display.
Lazima unitumie kama example.
Na chickens pia zinahitaji kuwekwa kwa freezer.
Wacha ni tap tap. Tap tap, share the live, send money guy. Atoke kwa nyumba. We nisikie ukisema nitoke kwa nyumba we. Ndo niende nikaanguke kwa mtaro. Niache. Eh, kabisa kwa nyumba. Umeambiwa mtu mwenye ako na matako apande anini, afungue kamera apewe nini? 5000 mkakataa. Begin to me your 5K. Never, huwezi toka hapo ya juu unashindana na mimi. Si ndio? Si ni wewe watchman kwa mlango?
Guys, nimepost niko na account ya hii shop inaitwa Scrabble and Sizzle. Unaweza enda uone vitu zenye nimepost. Nimeirepost kwa page yangu. Mni support.
Okay, mum support guys. Endelea mum support. Sorry, I'm doing something here.
Guys, nauza mayai very cheap.
Ni wapi huko?
Nauza mayai 15 bob.
How cheap it is?
Nauza mayai
Iko cheap aje? Ni how much per tray?
Mayai moja nauza 15 bob. Alafu tray moja ni 450. Na unaona kwingine mayai imepanda ni 510 per tray.
Nauzia wapi Miss Pretty?
Kujeni
Nauzia wapi?
hapa tu, hapa Kasarani Seasons karibu na stage.
Eh, huko ni mbali, ningekuwa nakujia huko.
Tudonasa nilikuwa nimwambia huko ni mbali. I thought it was someone hapa karibu na Naivas.
Huko ni mbali kuendea mayai peke yake.
I know.
Huko ni mbali kuendea mayai peke yake.
Maybe kama mtu anabaia mtu ako karibu na hapo.
Yeah.
No, but unaweza ni promote kama Smokies badala ya kwenda Farmers Choice, niko tu hapa.
We zako ni za nini? Unajitengenezea?
Hapana, nanunua Farmers Choice na Kenchic.
Na kuku, do you have an account ama huwa una buy tu?
Wewe tu na buy huko kwa Farmers Choice ama Kenchic na order huko.
Leta 100K nikupa account ya Farmers Choice.
But niko na account ya hii shop inaitwa Scrabble and Sizzle. Nimepost vitu zenye nauza.
Kwa akaunti yako hakuna anything.
Niko na account yangu yenye haitumiki, ningekupea ya Farmers Choice wa kuwekeange kila kitu, bora tuwekea 100K.
Ah, nimereport.
Ah, sawa sawa. Guys, promote Miss Pretty.
Kujeni mni support. Nauza sausages venye mnanunua sausages huko Naivas na Quickmart, mi nauzia cheap.
Queen ukiulizwa nasema aje? Queen first, nini Queen A.
Huko ni mbali for me. Naona nimesema not unless mtu ako karibu na where she is anaweza baia mse mwenye ako karibu na yeye.
Nani ako karibu Kasarani? Na ina depend ni Kasarani wapi? Inaweza kuwa ni huko Mwiki.
Hapana, sio Mwiki, ni hapa tu karibu na Naivas. Hapa tu karibu na Kasarani Police Station.
Queen unabai mtu mubaie.
Utanitumia do?
Hapa karibu na Roysambu.
Sasa niachie hapo. Hiyo sina jibu.
Baia mmoja kwa comment section.
Sasa ndio huyo ameruka.
Kwanza ni nani ako huko karibu?
Queen A ndio huyo ameruka amesema tutaongea.
Ilisha saa ngapi? Mabad.
Yes.
Birthday ilisha saa ngapi jana?
Oh yeah, tulimaliza saa 9 huko. Na mbona huku show up Queen? Hey, you're a bad friend.
Nililala hapo chini.
You are a bad friend.
Nilishtuka usiku kidogo.
Ulilala chini wapi?
Wewe hukuniona hapo chini. Nilikuja hiyo saa 4.
Na venye you are the only
Akasema inaanza soon.
hata bosi hapa kushow up.
Birthday nani?
Hata bosi hapa kushow up after kushare hiyo yote.
Birthday nani?
Tusikize.
Ilikuwa ya Salome, alikuwa na match hadi.
Akasema inaanza soon.
Birthday nani?
Si ni ya Salome.
Unajua yeye ndo ali nini? Alisema 10. By 10 I was there. But hakuanza 10. Mi usingizi ilinichukua.
Opponent wake ndiye alimdelayisha.
Kunichukua napata hata asha end.
Opponent but still she okay gift si mbaya.
Oh, sikujua. Sasa ikaanza saa ngapi?
Ah, hey Google.
Ilianza saa 4 na
Ilianza saa ngapi?
Can you call Wells Fargo customer service?
some ilianza na 40 something huko saa 4.
Ndio hadi saa 4 na 20 haikuwa imeanza, nilikuwa bado hapo.
But hiyo lion bado haijakufa, mpelekee tu.
Ah, hiyo haiwezi kuwa na issue. Juu yako tu.
Na ngoja. Nimshare live akuja mtumie.
Ati
Nimshare live akuja mtumie.
hapo simsha live, sinitaenda tu.
Hata sijui kama sasa ni saa ngapi?
Hiyo 5K inatumwa wapi?
Saa 6. Nini hiyo?
Ati 5. Bado anauliza 5K ya.
Ya mtu ako na nyash. Watu wako na wabarikiwa natumia.
Unataka kutuma ama unataka kutumiwa? Unajua maybe anataka kutumiwa. Unataka kutuma kutumiwa.
Kutumiwa.
Kwanza nataka kutuma, mimi ningekupea namba.
Bado una nyash unatumiwa nini?
Si 5K, wewe usikie wamesema hiyo 5K inatumwa wapi?
Wewe Kenya watu wako na matako. Ya, kama mimi na wewe.
Nimesikia mtu unafungua kamera napewa 5K, napewa 5K.
Wakianza kuuliza watu wenye na miguu refu ya msheni print, msiogope.
Wow. Queen, first Queen leo hujatoka, si ndio?
Nilitoka kitambo nika kwenda kuteseka, alafu nasikia venye nimefungana juu ya kuamka mapema na baridi.
Kunywa maji moto.
Najaribu, najaribu.
At first Queen network yake ni mbaya. Maybe yako ndio.
Nani? Mimi?
Kuna mwenye anasema network yako ni mbaya.
Hey, aje sasa, si unanisikia ama?
Yes, nakusikia lakini hapo Pines anasema your network is not good. Nyamiso, sijui Nyamiso. Ulikuwa umepanda kwa nini kwa competition? Wacha Bigi arudi alafu fungua kamera, bosi ndio huyo amerudi basi.
Eh, nipewe 5K. Haya.
Favored, umesema utabaia mmoja.
Queen alikuwa amesema akamaliza akasema hana pesa sahi but atabai.
Oh, sawa.
Imeshuka. Ngoja jamani.
Danganya, hata hukukuwa hapa wakati akiongea ya kwanza.
Wacha nifungue.
Nani huyo?
Pretty. Acha niende
Kwani unaenda?
Kulala.
Utasikika, utasikika.
Ah, huyo ni nani anasikika? Huyo nani
Najaribu kufungua hii kamera inapotea jamani.
Wacha nikutumie.
Haya.
Hey, usionyeshe nyonyo kwa nini akaunti itaenda.
Hey, wewe, hebu shuka utaangusha guest.
Usionyeshe ukiwa uchi, vaa nguo.
The fuck? Guest itaanguka sahi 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 na imerudi leo. Surely.
Yeah. Kama last time ilirudi leo alafu ikaangushwa tena. Queen at work.
Umeona vile ametokea, guest itaanguka sahi. Like really?
Yeah, oh, so umeona venye alikuwa by the yeah.
Hata nashuku itaanguka anyway.
Kwani upendi peace?
Si unajua vile inaanguka ufala?
Yeah, by the kama unapanda juu kifungua kamera unakuja na nguo zote, usikuje na nguo nusu.
Like inarudi leo inaangushwa leo, alafu anani blame. Mia, hebu muangushe nikienda.
Sitaki.
Ukikuja uvae nguo zote ukuwe na hata na dera.
Nakuja kuitwa mkundu. Naitwa mkundu. Mi naitwa mkundu peke yangu, hebu angusheni nikienda. We, nimechoka. Hey jamani. Oh God.
Zote sema tulikuwa hapa.
Eh, atasema wewe nakuachia account unaniangushia guest. Ai jamani, sasa hata si uko huko.
We. Kwanza venye TikTok haipendi nyoyo na wivu.
Sana by the way. Hata ikiona nini zako zimepop ina restrict.
Yeah. Watutaki. We.
Na sijui, I think ni akaunti ya uju leo watu wameonyeshana wamenyonga malive na hata hawaangushwi.
Unaona hizo vitu zingine zenye wanaonyeshanga haisikuangi mbaya kama nyonyo, bora tu nyonyo ndio inakuanga mbaya.
Oh. Hey, juu watu huku kwanza live yenye niko sahii vitu zina happen huku. Unashindwa
Uko juu ama uko chini?
Niko chini na sudo, siwezi ingia na akaunti yangu.
Karibu nikuje nikuangalie kama pia uko hapo.
Ah ah.
Well, kuna wenye wajalingi na account bora tu.
But I wonder wanakwanga wamezifanya nini though.
Wanakuanga na mingi, wanajua hiyo ikianguka kuna ingine, si moja tu kama hizi zetu. Kama hii yangu ikianguka ni hivyo.
But I normally feel like ai, juu kama huyu ako na account kubwa 74.8 nako level 29 B5. But ni zile tu mademu wana dance and everything, but unaona wako na nguo, but ni uto tunguo tufupi fupi, but they are covered.
Yeah, bora tu wasionyeshe juu. Wachina walikataa kutuonyeshe manyonyo. Ingekuwa hizo ndo tuko nazo, ndo tulikuwa tunaonyesha huku juu. Hatuna nyashi ya kudance.
Hebu niende salon ama niende nikatafute nguo mpya ya kuvaa. Hey, unaniambia ninunulie watu sausage na sijanunua nguo mpya of late. Mimi nishinde tap tap ninunulie watu smoky. Kwani sina akili? Unajua sijalala kutoka jana. Nasikia sauti yangu na ati nimekunywa.
Ulikuwa live?
Wai, nimetap tap bana the whole night. Sijalala, nimekula the whole night. Alafu nibaie mtu masmoky. Ni vile sikulangi. Kama mi nakulanga ningezistock kwa fridge.
Na Queen, mbona haukuli sausage ama ukulangi chakula?
Tunaweza Nakulanga once in a while. Like si ile ati kuzoea. Kitu kama chicken kienyeji hiyo ndo naweza prefer.
Ya baidha. Hiyo inakuanga tamu.
Masmoki zina kama sahii nimenona tumbo.
But kuna kwa zile broiler kuna improved ones pia zinakuanga mzuri.
Ai, zile kienyeji namba inakuwa tu.
Zinakuanga Yeah. Zile improved ni broiler but kuna venye wameziweka zimenini.
Oh.
Pia zinakuanga better.
Kama mimi nauza zenye ziko fresh, zile poa.
Eh. Kama uko na X-layers pia, X-layers pia zinakuanga mzuri, lakini shida ya X-layers zinakuanga ngumu.
Hizo sinanga, niko tu na
Sasa kitu naweza mpromote nayo hivyo ni kama like hiyo tray ya mayai, like was eggs. I always do eggs by the way. Kitu kama hiyo sasa.
Yeah.
Mkujie mayai kwanza, mi nauza mayai kubwa kubwa.
Haya.
Kitu kama mayai, that one I can.
Kuna hadi umeambiwa kuna mayai kubwa kubwa, si ndogo ndogo.
Siuzi, Mi nauza zile mayai kubwa. Unajua kuna place unaweza pata tu mayai tudogo, alafu unapata sahii places mingi wanauza mayai moja 18.
Yeah, I know, I know. Yeah, kwanza siku hizi na buy moja 16.
Ni 16 bob.
Wewe unauza? Mm.
Mi nauza
Yeah, anauza?
Amesema 15.
15.
Mm.
Basi uko na kuku wewe, Miss Pretty.
Eh, niko na kuku.
Hey.
Mimi hizo manini mabroiler mi nikakula mi naweza puke.
But sinauza hadi nini bacon. Kama unakulaga bacon.
Yeah, bacon si anapenda. Napenda.
Bacon nauza kutoka 200.
Hizo naweza, bacon naweza. Mi kula sana. My meal is bacons na two sausages na nini na mayai.
Queen, basi mtembelee siku moja.
Nikitokea sijui kama leo nitatokea na nitatokea huu hivyo jioni.
Si umesema unaenda salon, ina depend salon yake iko wapi.
Amesema ni No, salon yangu haiko mbali lakini naweza tokea Roysambu jioni. I don't know.
Tembea mama, ni hapa tu ukifika, hata ukiwa Roysambu unaweza ulizia Seasons, ni hapa tu karibu.
Seasons, mimi kama mtu anapita KCB. Nitangwa KBC ama KCB.
Equity.
Equity iko?
Ukitoka na unajua Kasarani Police Station? Naivas.
Yeah.
Eh, sasa unateremka kidogo.
Karibu na kwa Dio, na kwa njia ya kupanda kwa Dio ama?
Eh, ni hapa tu kwa Dio. Unaona hapa kwa Dio? Hapa tu kwa hii barabara imeteremka. Hapa tu stage. Stage ya Seasons.
Okay, utafika nini St Francis.
Hapana, huko ni mbali. Unaona hapa kwa Dio?
Utafika kwa hii, so mimi kwa Dio sijui utafika kwa hii dentist, hii ni ya dentist ya meno. Nitangwa imeanza na C C C C something.
Hapana, hapana, ufiki huko. Unaona ukiwa Naivas, I think ni hata uendi sana. Ni hapa tu kwa DC.
Queen, unaona hiyo njia ya police station, hiyo njia ya police station uende straight, usiende like hizi nini zingine.
Unaona ukiwa hapa
Utapita Naivas, alafu kuna hapo hivyo sijui ni nini na sijui ni hospitali ama inakuanga nini, ndio naanzia ndio ukipanda huko kwa juu.
upite, ukishapita Naivas unapita Equity, alafu sasa unafika Seasons.
Yeah.
Utapita Kasmart pia.
Eh, utapita Kasmart. Sasa hapo Kasmart ndio panaitwa Equity.
Oh.
Queen atakuja.
Seasons hakuna mtu ajui.
Utafika, wait a minute. Hii bank inaitwa aje? Ni ya Equity.
Eh, ndio hiyo nakwambia, ni hapa tu karibu.
Ah.
Ukishatoka hapo uendi sana.
Hey Queen Frida. Eh.
Stage ya kwanza yenye utapata kutoka hapo.
Aha. Oh, nimeiona, nimeiona.
Eh,
Si mbali.
Customer ndio huyu.
sio mbali.
The potential customer.
Karibuni.
Hiyo njia season sasa njia season kutokea Thika Road labda uteremke na inakwanga inaitwaje hiyo barabara ya kuteremka ndio utoke pale pale car wash. Hey Queen Frida, ndio utoke pale car wash hiyo njia. Maybe uteremke.
Hii JS Seasons.
Si kuna yenye unateremka utoke car wash, si ndio?
Eh, ndio hiyo sasa niko hapa, niko street 2 kutoka sasa hapo stage.
Yeah. Mm. Oh. Mm.
Bora iko branded, Queen atafika.
Ah, si hapo mtu anateremka tu na bike.
Yeah.
Si mbali.
Hata mguu kama
Hata miguu.
Miguu kwani mimi ni mwenda, kwani mimi ni punda?
Hata unajua saa sisi tumezoea kutembea miguu.
Mi nitarudi imefura.
napendanga Queen venye huwa anajipenda. Anyway, kujipenda pia ni poa.
Mimi nitarudi imefura inakaa table tennis.
Lakini by the kuna kuanga na ka distance from nini hapo kwa stage mpaka huko. But kuna gari inaendanga hivyo ukitoka tao.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.